Kitabu hiki kina wapokezi ambao wamekipokea, wanaitwa ruwati kitabu, wamepokea kutoka kwa al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Yuko mmoja akiitwa Al-Firabri rahimahullahu ta'ala, anasema kwamba katika majlis kuna mara moja watu iliwahi kutokea kwamba al-Imamu sahiha al-Imamu al-Bukhari imesikilizwa na watu 90,000 waliopokea kutoka kwake. Anasema hakubakia katika ulimwengu ila mimi peke yangu sasa hivi bado niko hai, naweza kutaja yaliyomo, yale ambayo ameyasimulia al-Imamu al-Bukhari kutoka kwake yeye mwenyewe. Miongoni mwa wapokezi walipokea kitabu hiki ni Abu Talha Mansur bin Muhammad bin Ali al-Bazdawi, Abu Talha Mansur ibn Muhammad bin Ali al-Bazdawi, na Ibrahima ibn Ma'qil an-Nasafi, na Hamad bin Shakir al-Fasawi, na huyo al-Firabri tulimtaja ambaye ni Muhammad ibn Yusufa ibn Matar ibn Salih ibn Bishri al-Firabri. Kitabu hiki kutokana na namna walivyokipatiliza wanawachuoni kimeshereheshwa kwa sharhi zisizopungua 71 shuruhati. Vitabu vilivyoshereheshwa Sahih Bukhari havipungui 71, ukiachilia mbali taalikati na mukhtasarat. Miongoni mwa shuruhati za kitabu hiki ni A'lamu Sunan cha al-Imam al-Khattabi Abu Sulaiman Hamad bin Muhammad al-Busti al-Khattabi, amesherehesha Sahih al-Bukhari, na huyu amefariki mwaka 388. Mwingine ni al-Imam Ibn Battali, na mara nyingi Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari, kama wasoma mara kwa mara Fathul Bari utaona ananukuu kutoka qala Ibn Battali Abu al-Hasan Ali bin Khalaf ibn Abd al-Malik, Abu al-Hasan Ali bin Khalaf ibn Battal al-Maliki, amefariki mwaka 449, ameandika sharhi ya Sahih al-Bukhari. Kitabu kingine ni Al-Kawakib ad-Darari ambayo ni sharhi ya Sahih al-Bukhari ya Al-Hafidh al-Kirmani, Al-Hafidh al-Kirmani Shamsuddin Muhammad bin Yusuf, Al-Hafidh al-Kirmani Shamsuddin Muhammad bin Yusuf. Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala anasema kuhusu sharhi ya al-Kirmani Shamsuddin Muhammad bin Yusuf al-Kirmani, sharhi ya Al-Hafidh bin Hajar anasema wa huwa sharhun mufidun ala awhamin fihi fi an-naql, ala awhamin fihi fi an-naql, wa huwa sharhun mufidun, nayo ni sharhi yenye kutoa faida, yenye faida, ala awhamin fihi fi an-naql, pamoja na kutatizika, kukosea, pamoja na makosa yaliyomo ndani yake katika kunukuu. Alisema amesema fulani, kumbe si kauli ya fulani, ya fulani. Lakini ni sharhun mufid li'annahu lam ya'khudhuhu illa min as-suhuf, kwa sababu hakuchukua hizo nakli isipokuwa kutoka kwenye karatasi za watu, hakudakiki na kuhakiki masala. Ameona watu wameandika akachukua. Na pia si kwamba amepokea kutoka kwa mashaikh, kusema katika suhufi kwa maana amejisomea. Kwa hiyo kuna wahamu au hamu nyingi zimetokea, lakini ni sharhun, nasema wa huwa sharhun mufidun ala awhamin fihi fi an-naql li'annahu akhadhahu min as-suhuf, kwa sababu ameyachukua kutoka kwenye karatasi tu. Maneno haya ameyasema katika kitabu chake Ad-Duraru Al-Kamina. Sharhi nyingine ya kitabu Sahih al-Bukhari ni Fathul Bari, sharh Sahih al-Bukhari ya Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali, ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Hanbali. Al-Kirmani amefariki mwaka 786, Ibn Rajab amefariki mwaka 795. Lakini Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala hakukamilisha hii kitabu, hakukamilisha, hakufika mbali. Afya kitabu zaka, sharhi yake haikufika mbali, fawafatuhu almaniya. Kitabu kingine ambacho ni sharhi ya Sahih al-Bukhari Ni Fathul Bari ya Al-Hafidh Abu al-Fadl Ahmad bin Ali bin Hajar Al-Asqalani. Hii Fathul Bari maarufu ambayo katika mikono ya watu, na hiyo ndio ahamu shuruhihi wa ajwadiha, ni katika sharhi zilizokuwa muhimu sana na zilizo nzuri, mpaka Alimamu Shaukani rahimahullahu ta'ala alipoambiwa andika sharhi ya Sahih al-Bukhari, akajibu kwa maneno kwa hadithi ya Mtume, akafanya iktibas katika maneno yake akasema la hijrata ba'da al-fath, la hijrata ba'da al-fath, hakuna tena kuhama baada ya Fathul Bari, hakuna hijra, tutahama kuna sehemu nyingine tuandike shuruhat. Fathul Bari ipo hii. Akasema la hijrata ba'da al-fath. Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala alipoambiwa aandike sharhi, na yeye mwenyewe bali ukiangalia kitabu chake, ukisoma vizuri kitabu kile Nailul Awtar, kitabu cha Al-Hafidh cha Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, ukisoma vizuri Nailul Awtar utaona ananukuu kwa asilimia zaidi ya thuluth wa thuluthu kathir wa thuluthu kathir, zaidi ya thuluth katika takhriji za ahadith, kadhalika katika ahkam, yani aqwali nyingi utakuta zimechukuliwa kutoka kwenye Fathul Bari. Kwa hakuwa na haja tena kuandika sharhi nyingine. Kitabu hiki ni kitabu adhim, bali kama nikusema huwa min ahami shuruhihi wa ajwadiha, ni katika shuruhi zake zilizokuwa muhimu sana na ni nzuri yao, yani ndio ilikuwa nzuri zaidi katika shuruhati. Kwa talibul ilmi anatakiwa awe nayo Fathul Bari, na vizuri mtu akawa na sharh ya Fathul Bari yenye taaliqat ya Sheikh Ibn Baz, ambayo imeweka taaliqat na intiqadat zile kwa fawaid, kuwa nayo ni bora zaidi, kwa sababu kuna masala ya kuna zallati katika masala ya itiqad ambayo Sheikh rahimahullah ta'ala ametanabahisha juu yake. Sharhi nyingine ya kitabu hiki kuonyesha ile inaya, namna wanawachuoni waliopatiliza Sahih al-Bukhari wameandika shuruhat, na miongoni mwa hizo ni kitabu kinachoitwa Umdatul Qari, Umdatu al-Qari cha al-Imam al-Hafidh Badruddin Abu Muhammad Mahmud ibn Ahmad al-Hanafi, ambaye maarufu Badruddin al-Aini, Badruddin al-Aini al-Hafidh Badruddin Abu Muhammad Mahmud bin Ahmad al-Hanafi al-Shahir bil-Aini, amefariki mwaka 855, miaka mitatu baada ya al-Hafidh bin Hajar, sababu al-Hafidh bin Hajar amefariki mwaka 852 Hijiria. Kitabu kingine ni Irshadu Sari, ambayo ni sharhi ya Sahih al-Bukhari vile vile, cha al-Imam Shihabuddin Ahmad bin Muhammad al-Qastallani rahimahullah wa rahmatullah ala a'immati al-muslimin. Amefariki mwaka 923, 923, miaka 12 baada ya kufariki As-Suyuti. Kadhalika kitabu kingine ni Faidhul Bari cha Sheikh Muhammad Anwar Al-Kashmiri, mwanachuoni wa Kashmiri, bara Hindi huko. Amefariki mwaka 1352, ambayo sawa sawa na mwaka 20 na ngapi? 22 tuseme miladia, 52, 62 mwaka 30, tuseme kama mwaka 32. Naam. Na nasema mwaka 1352 kama mwaka 1932 hivi. Sheikh Anwar al-Kashmiri mwenye kitabu Faidhul Bari amefariki. Na kitabu kingine, vitabu viko vingi na shuruhati ziko nyingi. Faluadhin almuadhin. Masala mingine ni idadi ya hadithi Zilizomo katika Sahih al-Bukhari. Sahih al-Bukhari ina hadithi ngapi? Al-Hafidh Abu Amri Uthman ibn Salah rahimahullahu ta'ala anaeleza katika Ulum al-Hadith, katika Maarifatu Ulum al-Hadith kitabu chake kwamba wa jumlatu ma fi sahih al-Bukhari 7275 haditha bil ahadith al-mukarrara, na jumla ya zile zilizomo ndani ya Sahihu al-Bukhari ni hadithi 7275 pamoja na hadithi zenye kukaririwa, al-mukarrar, zenye kukaririwa kaririwa, hadithi imetajwa zaidi ya mara moja. Ukichanganya zote hadithi zilizomo ndani ya Sahihu al-Bukhari, al-Imam Ibn Salah Ash-Shahrazuri rahimahullahu ta'ala anasema ni 7275. Anasemaje al-Iraqi kabla ya hapo? La, sasa waalla kuna maneno yametangulia nyuma ndio nataka. ولم يعماه ولكن قلما عند ابن الأخرم منه قد فاتهما ورد لكن قال يحيى البر لم يفت الخمسة أمس خمسة إلا النزر وفيه ما فيه لقول الجعفي أحفظ منه عشر ألف ألف وعله لمعله أراد بالتكرار لها والموقوف ولها وموقوف. وفي البخاري 4000 والمكرر فوق 3 ألوف ذكروا. وعله أراد بالتكرار، huenda akawa anakusudia kwa kule kukaririka karirika. Sikuja na alfia hapa, sikuja na. Kwa hiyo huenda wa'allahu anamkusudia na wa'allahu Ibn Salah sema pale وحيث جاء الفعل والضمير لواحد ومن له مستور فقال أو أطلق أو أطلقت لفظ الشيخ ما أريد إلا ابن الصلاح مبهما. وعله na huenda yeye Ibn Salah arada bitakrari, amekusudia kwa kule kukaririka karirika, ndio maana akasema ni 7275 haditha bil ahadith al mukarrara. Sawa. Kwa Sahihu al-Bukhari idadi yake ni hadithi hizo pamoja zenye kukaririka. Wal-Hafidh katika وبحذف المقرر الحافظ بن حجر رحمه الله تعالى yeye anasema ni hadithi 4000, hadithi 4000. Na kama hivi ndivyo alivyotaja al-Imam an-Nawawi katika Tahdhib. Ibn Hajar ametaja katika Hadi Sari kwamba hadithi zake ni 4000. Ziko ngapi hizi hadithi katika Sahih Bukhari hivi sasa? Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, Shihabuddin Abu Fadhl Ahmad bin Ali bin Hajar anasema fajami'u ma fi sahih al-Bukhari min al-mutun al-mawsula, yani toa muallaqat, toa zote zile, zote zilizomo katika sahihi al-Bukhari katika mutuni zile zenye kufanywa mausula bila takririn, pasi na kukaririwa kaririwa, ala tahriri, kwa utakaso. Ukifanya tahriri, ukihariri masala hayo utaona alfa hadithin wa 600 hadithin wa hadithan, Ni hadithi 2602 jumla, pamoja na zile muallaqat na kadha. Almuallaqa almarfu'a ni 4000, lakini ukitaka kutoa zile muallaqat na kadha, alhadithu almawsula, anasema fajami'u ma fi sahih al-Bukhari min almutun almawsula bila takririn, zote zilizomo katika sahihu al-Bukhari miongoni mwa matni zilizokuwa ni mausula, zilizounganishwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sanadi ambazo ni mausula pasi na kukaririwa kaririwa, ala tahriri, pamoja na kuhariri, alfa hadithin, hadithi 2600 hadithin, na hadithi na 600 wa hadithani na mbili, hadithi mbili, 2602. ومن المتون المعلقة المرفوعة التي لم يوصلها في موضع آخر من الجامع 159 حديثا. Na mutuni zile ambazo ni muallaqa, hadithi muallaqa inaweza kusema qala az-Zuhri mathalan, qala fulan, qala Ibn Umar, qala az-Zuhri, qala az-Zuhri an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Zile hadithi zilikuja katika mtindo huu ambazo ni muallaqa tena almarfu'a, ambazo hakuziunganisha mahali pengine popote, 159 hadithi, ni hadithi 159. Fajami'u dhalika alfa hadithin wa 761 haditha. Kwa jumla ya zote hizo ni hadithi 2761. Asema wa baina hadha al-adad alladhi harartuhu wal adad alladhi dhakarahu Ibn as-Salah wa ghayruhu tafawutun kathir. Baina ya idadi hii ambayo nimeihariri na idadi ambayo ameitaja Ibn Salah na wengineo asiyekuwa yeye kuna tofauti kubwa. Wa ma araftu min aina atal wahmu min dhalik, na wala sijui kwamba kule kukosea kumewajilia kutokea wapi, ilikuwaje ukakosea. Thumma ta'awwaltuhu, kisha nikakuletea ta'wili kule kukosea, ala annahu yahtamilu an yakuna al-'add al-awwal alladhi qalladuhu fi dhalika kana idha ra'a al-haditha mutawwala fi mawdhi'in wa mukhtasaran fi mawdhi'in akhar yadhunnu anna al-mukhtasara ghayra al-mutawwal. Asema kisha nikafanya ta'wili juu ya kwamba inawezekana kuwa huyo muhesabuji alihesabu huyo wa kwanza alihesabu, ambaye wao ndiye waliyemfuata katika hilo, alikuwa anapoiona hadithi ndefu katika mahali fulani na akaona tena hadithi imekuja mukhtasari katika mahali pengine, anadhania kwamba hii ya ufupi sio ile ndefu, imma libu'di al-ahdi bihi, imma kwa ule kwa umbali wa zama kwa hilo lilo kuhesabu, au liqillati al-ma'rifati bis-sinaa, au kwa sababu ya uchache wa maarifa katika sanaa hii, katika kazi hii, fani hii, kwa sababu man takallama fi ghairi fannihi ata bihadhihi al-ajaib. Siku zote mtu anapozungumza jambo ambalo liko nje ya uwezo wake na fani yake, ataleta mambo ya ajabu kabisa. Wewe si daktari utakaozungumza mambo ya kidaktari, utakuwa na muhadhara nizungumzie udaktari. Wewe si muhandisi utakaozungumza mambo ya uhandisi, utaleta mambo ya ajabu, utazungumza kitu ambacho hakipo. Sawa. Fa fil kitabi min hadha an-namat shay'un kathir, katika kitabu hiki kuna katika aina hii vitu vingi tu. Hina idhin yatabayanu sababu fi tafawuti ma fi baina al-adadain, na hapo au na wakati huo itakubainikia sababu ya tofauti iliyopo baina ya idadi hizi mbili. Wallahu almuwaffiq, na Allah ndiye mwenye kuwafikisha. Kwa Sahihu al-Bukhari kwa tahriri na tadqiq aliyoifanya al-Hafidh Ibn Hajar, kwa sababu yeye ni mtu ametakhassas na kitabu hiki, amekifuatilia kitabu hiki kwa undani kabisa. Kwa hiyo analozungumza kuhusiana na Sahihu al-Bukhari, watu watakiwa wanyanyue mikono wamkubalie, Katika mambo ya sinaa za kihadithi na fawaidi zilizomo, Al-Hafidh bin Hajar amewazidi watu wengi sana kuhusiana na Sahih al-Bukhari. Amestafidi kwa waliomtangulia na waliokuwa katika zama zake. Amejaza ulumi mbalimbali katika kitabu kile, kina fawaidi nyingi. Sasa anasema kwamba hadithi za Sahihu al-Bukhari ambazo ni muharrara, hadithi sahihi al-mutunu al-mawsula bila takririn ala at-tahriri alfa hadithin wa 600 hadith wa hadithan. Ukiulizwa Sahih Bukhari na hadithi ngapi? Sema hadithi mausula, zile mutuni ambazo ni mausula pasi na tikrari na kufanywa tahriri ni hadithi 2602. Pamoja na tikrari itakuwa hadithi 2761. Alfa hadithi wa 700 wa 761 wa 61 haditha au 61 haditha. Kusoma shawahid kusudia nini? Sasa kwani ahadithi ambazo zimekuja katika ashawahid wal mutabaat hadithi nyingine ni marfua, kwa sababu labda kama ni almutun almuallaqa tena almaqtu'a mathalan, yani ghairu mawsula, hizi hajazihesabu. Lakini kama mathalan marasil, qala az-Zuhri qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, au kama habari ile aliyotaja kuhusiana na Abu Lahabi, ila haiwezi kuhesabika.
Kwa hiyo sasa tukisema kwamba
Kwa mfano
Ibn Hajar kuna wengine wametaja 7,000.
ndio nasema 7000, lakini ndio nasema wa'allahu arada bitakrari.
Pia wapo walitaja ya tayib. Kwa hiyo alichokitaja Ibn Hajar kuna vingine yeye hajavihesabu kwa kupata hesabu ya 2761.
Haja hesabu. Sasa vipi hadithi imetajwa mara tatu? Mfano innamal a'malu binniyat imekuja imetajwa zaidi ya mara hizo katika sahihi. Sasa hadithi moja tu utahesabu vipi? Ndio maana akasema huenda ikawa huyo muhesabuji wa kwanza huyo amehesabu hadithi ndefu, amehesabu moja, kipande kingine amehesabu kuwa ni hadithi mbali, na kipande kingine ni hadithi mbali. Si sawa.
Kwa hiyo itakuwa kauli hii
Inawezekana hilo amefanya kwa sababu ya wahamu uliompata au kwa sababu ya qilla ya fahamu yake katika sinaa hii. Al-ahadithu al-mawsula bila takriri ma'a at-tahrir ni alfa hadithi wa 600 hadithi wa hadithan, hadithi 2602.
hadithi wa
Hizo ndio al-mutun ndio al-mutun al-mawsula bila takrir. Ama na al-muallaqat, zile al-muallaqatu al-marfu'a,
700
hizi ni 2700
wa 61.
wa 61 hadithan. وعله أراد بالتكرار لها وموقوف. وفي البخاري 4000 والمكرر فوق 3 ألوفا. هاي تتشكل هاي. والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت. Lakini sasa kama tutasoma vitu vingine, darasa ya kesho peke yake pia haitatosha. Kama tukianza kusoma mfano al-ahadith al-muntaqada, hadithi zilizokosolewa katika Sahihu al-Bukhari na majibu yake, tukasoma arruwatu al-muntaqada, wapokezi waliotiwa illa wale na majibu ambao wamo ndani ya Sahihu al-Bukhari. Tutarudi kule kwa zamani, tutakwenda mwezi, maana ni mambo marefu kabisa. Anasema hadithi ambayo wamekubaliana Imamu Bukhari na Imam Muslim walikuwepo pamoja wakati wa kuzipokea kwao. Umesikia swali hilo? Hadithi ambayo wamekubaliana Imamu Bukhari na Imam Muslim walikuwepo pamoja wakati wa kuzipokea kwao. Tunaweza kujibu swali hilo.
Umeelewa ile swali? Maana tunaambiwa muttafaqun alayhi, wameafikiana juu yake. Imam al-Bukhari zimeafikiana juu yake, muttafaqun alayhi ni yenye kuafikiana juu yake, kwa maana Bukhari na Muslim wameafikiana katika kuitaja hadithi hiyo.
Masala yafungamani na sanadi ya hadithi, itifaki yao haifungamani na sanadi ya hadithi kiasi ambacho kwamba wapokezi lazima wakutane, lakini matni kama Imamu
Na jibu vingine sio hivyo, jibu vingine, wacha jibu hilo, lile jibu jingine kama alivyouliza.
na yeye alichouliza na
Anasema huu hadithi ambayo wamekubaliana al-Bukhari na Muslim, je, walikuwa pamoja?
wale wapokezi wanakusudia
Hakusudia pokezi. Kwa hiyo Imam Bukhari na Muslim wamekaa, bwana itaje hadithi, wewe itaje, mimi nitaje huko. Nataka. Je, walikuwa pamoja? Ndio swali liko hivyo. Bwana jibu vingine. Sawa? Utajibu vipi? Wewe itaje katika mlango fulani, mimi nitahitaji mahali fulani.
inavyotajwa si hivyo, ni hiyo hadithi
Vipi sasa nataka kujua wewe.
na
Wewe muulizaji anataka kujua, utamjibu vipi?
yaani uelezaji ndio una tabia ya kuchanganya, lakini ajue kwamba
Aweza kueleweshwa, naye ataweza kujibu. Ajibu. Yuko mbali kweli, lakini ukimuelewesha ataelewa. Lakini kwanza nisikize ile jawabu lako.
jawabu la ufupi ambalo anaweza
Swali limeeleweka. Muulizaji anauliza, narudia tena. Anasema hadithi ambayo wamekubaliana Imam Bukhari na Imam Muslim walikuwepo pamoja wakati wakizipokea kuipokea kwao. Kwanza jibu lilikuwa ndio au hapana, alafu ndo maelezo yanafuatia. Sasa mbona hiyo ndio na hapana maikwepo? Simekuja je? Hapana. Kwa hiyo hakukubaliana. Jawabu ni kwamba hapana, kwa sababu hakuna sharti hilo kwenye hadithi ambayo wamekubaliana Imam Bukhari na Imam Muslim, hakuna sharti kwamba lazima wawe walikuwa pamoja. Kwanza Imam al-Bukhari ni mwalimu wa Imam Muslim. Imam Muslim ni mwanafunzi wa al-Imam al-Bukhari. Laula al-Bukhari ma ghada au ma kharaja Muslim wala raja. Lau kama si Bukhari asingetoka Muslim wala asingerudi. Wenyewe wanasema hivyo. Kwa hiyo Imamu Muslim ni mwanafunzi wa al-Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo hizo hadithi si kwamba wamezipokea kwamba wamekubaliana kwamba kwa sababu walipokea pamoja, na wala wakati wa kuzitaja hadithi hizo hawakuwafikiana kwamba wewe itaje na mimi nitaitaja. Tumefahamu? Na inasemwa muttafaqun alayhi kwamba hadithi hii imeafikiana juu yake kwa istilahi tu ya wanawachuoni waliokuja baadaye. Hiyo ni istilahi imewekwa na wanawachuoni kusoma kwenye vitabu vyao, kama Al-Hafidh bin Hajar katika Bulughul Marami kwenye utangulizi amesema pale wabil muttafaqi alayhi, na ile ambayo imekuja al-muttafaqu alayhi ma akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Lakini pia wanaeleza wanawachuoni kwamba iwe tena wamepokea Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba mmoja, ndio inaambiwa ni muttafaqun alayhi. Al-Bukhari ametaja sanadi yake mpaka kwa Ibn Abbas, Imam Muslim naye ana sanadi yake kuja mpaka kwa Ibn Abbas, inaambiwa hii ni muttafaqun alayhi. Na katika sanii ya al-Imam al-Majd ibn Taymiyyah katika kitabu gani? Katika al-Muntaqa, yeye akisema hii hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ni ile ambayo imepokewa na Ahmad na al-Bukhari na Muslim. Ahmad, al-Bukhari na Muslim, imetajwa na hao wote watatu, wametaja hadithi hii, ndio muttafaqun alayhi.
almuhimu ya kutajwa, almuhimu kwamba imetajwa katika Bukhari na Muslim.
Asema je, kuna katika zama zetu aliyepokea kwa sanadi sahihi Bukhari au moja katika kutubu sita? Kwanza katika wakati huu haisemwi kwamba amepokea, kama wanavyosema baadhi ya watu wasiofahamu elimu ya hadithi, taja hadithi rawahu Suyuti, Au rawahu Al-Fatani Al-Hindi katika Kanzul Ummal, au katika Kanzul Ummal, au rawahu man, katika nje ya asri ya riwaya hakuna masala ya rawahu kwamba fulani kapokea. Hapa angeuliza, je, katika wakati wetu kuna ambaye amehifadhi Sahihu al-Bukhari au Sahihu Muslim au kimoja cha kutubu sita? Bila shaka wapo, mimi siwajui tu, lakini wapo waliohifadhi. Ama kupokea hakuna, sanadi katika siku nyingi.
Labda nakusudia
Sasa si wengi tu
Kwa hiyo wale
yani aliyepokea wale mpokeaji.
Alipokea zinakuwa istilaha anataja sanadi kwa maana amesomesha
Anasema, je, kuna katika zama zetu aliyepokea kwa sanad sahihi al-Bukhari au moja katika kutubu sita aliyepokea kwa sanad? Kwa ana sanadi huyu,
kwa kiistilahi haipo, yani haipo.
hakuna kwamba yeye aseme hadathana fulani qala hadathana fulani kwa sanad. Masala iliyokuwepo ni masala ya ijaza ya hizi alkutub, wala tusawi basala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.